Hatua ya makundi kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, tunafahamu kwamba tayari mambo yamemalizika na kila mmoja amefahamu sehemu yake. Kwa upande wa klabu ya Simba tunafahamu kwamba tayari wanajua wamefuzu na wanafahamu kwamba timu ambazo wanazisubiri kwenye hatua hiyo ni pale ambapo draw itachezeshwa. Kumbuka kwamba Simba anaweza kukutana na Esperance, anaweza akakutana na Wydad Casablanca ama Mamelodi Sundowns. Sasa kutokana na hatua ya makundi imemalizika, shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF wameweza kutangaza kikosi bora kwenye hatua ya makundi, wale wachezaji ambao wameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu kwenye hatua ya makundi. Na hapa nitakwenda kukutajia moja kwa moja kikosi bora kwa upande wa makundi, na fahamu kwamba klabu ya Simba imefanikisha moja kwa moja kuingiza wachezaji watatu kumrazi wachezaji wawili kwenye kikosi bora. Na hapa tutakwenda kuangazia, lakini nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Karibu tuweze kuangazia kikosi bora cha hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Ahmed Reda, huyu ni golikipa ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca. Ametengeneza clean sheet 4 kwenye hatua ya makundi. Ndiye golikipa ambaye hajaruhusu mabao mengi zaidi kwenye upande wa klabu bingwa, yani hajafungwa kwenye mechi nyingi 4, kwenye mechi 4 kati ya 6. Ndiye ambaye amewekwa moja kwa moja kwenye kikosi bora cha wiki. Sasa kwenye eneo la beki wa pembeni kulia yupo Shomari Kapombe. Shomari Kapombe tunafahamu mmoja mchezaji ambaye amekuwa na wakati mzuri ndani ya klabu ya Simba, ndiye mchezaji ambaye anatajwa kwamba ndiye beki wa kulia aliyecheza kwenye kiwango cha hali ya juu, hivyo moja kwa moja ameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Wakati huo pia beki wa pembeni kushoto Amine Beni Hamida ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Esperance de Tunis, moja kwa moja ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha kwenye hatua ya makundi. Ndiye mchezaji ambaye anatajwa kufanya vizuri zaidi. Lakini pia Bedradin Soyad ambaye anakipiga ndani ya klabu ya JS Kabylie moja kwa moja ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kutokana na namna ambavyo ameweza kucheza. Ni moja ya mchezaji ambaye ametajwa kwenye kikosi bora kutokana na ubora wake kwenye eneo la ulinzi. Lakini pia Arsene Zora ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Wydad Casablanca, beki huyu ameingia kwenye kikosi bora cha wiki kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha kwenye hatua ya makundi. Wakati huo pia CAF wameweza kuwataja viungo wawili kutokana na mfumo, yani mfumo wa 4 2 3 1. Kwenye eneo la viungo wakabaji wapo wawili. Marwani Atia ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Al Ahly, kiungo fundi huyu ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu, amewekwa kwenye kikosi bora cha wiki. Kumradhi, jamani, kuna siku kabisa unajiona kwamba vipi leo lakini sawa. Marwani Atia ameingia kwenye kikosi bora cha hatua ya makundi baada ya kumalizika. Lakini pia Yahaya Jabran wa Wydad Casablanca naye pia ameingia moja kwa moja kwenye kikosi cha hatua ya makundi, Yahaya Jabran wa Wydad Casablanca. Lakini pia kiungo fundi, kiungo wa mwezi ndani ya klabu ya Simba, nazungumzia kwa mwezi uliopita March, Kratos Chota Chama naye pia ameingia moja kwa moja kwenye kikosi bora kwenye hatua ya makundi. Hakuna kiungo mshambuliaji ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu kama Kratos Chota Chama, naye pia ametajwa moja kwa moja. Lakini pia wachezaji wa pembeni, Percy Tau wa Al Ahly amewekwa kama mchezaji wa pembeni kulia kutokana na uwezo mkubwa ambao ameweza kuonyesha. Lakini pia Cassius Mailula wa Mamelodi Sundowns naye pia ameingia kwenye kikosi bora kama kawaida, ubora wa hali ya juu ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns, mmoja ya mchezaji ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Lakini pia mshambuliaji Hamza Khaba ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Raja Casablanca baada ya kufanikiwa kufunga mabao 5, naye pia moja kwa moja ameingia kwenye kikosi kwenye hatua ya makundi. Yani hao ndio wachezaji ambao wamefanya vizuri zaidi. Lakini pia Simba ndio timu ambayo imeweka wachezaji wengi pamoja na Al Ahly pamoja na Wydad Casablanca, wote wameweza kufanikisha kuwaweka wachezaji wawili wawili. Simba Shomari Kapombe kwenye eneo la beki, lakini pia kwenye eneo la kiungo Kratos Chota Chama naye pia ameingia kwenye kikosi bora. Kwa hiyo hicho ndicho kikosi bora kwenye upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika